Assalamu alaikum. Hi love, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika vitumbua vitamu sana kama mnavyoona vilaini mno, na tumetumia unga wa mchele tu. Kwenye blender yako weka unga wako wa mchele, nimetumia 2 cups, kikombe changu kimoja ni 250 ml. Na tutahitaji iliki kijiko cha chai na hamira kijiko kimoja kikubwa. Sawa, weka na tui zito la nazi vikombe viwili mpaka vitatu, lakini utaanza na vikombe viwili. Changanya vizuri mchanganyiko wako kwenye blender. Hakikisha unasaga unakuwa smooth, si kama vile mchele. Sawa, huu hauchelewi. Chukua dishi lako, weka sukari kikombe kimoja, yani mimina ule mchanganyiko wako, koroga vizuri kama hivyo, alafu finika, wacha umuke vizuri. Na baada ya kumuka, kisha unakoroga kutoa ule upepo, maana upepo usipotoka basi vitumbua vitakuwa vizuri. Sawa, na dishi langu lilikuwa ndogo ikabidi ni exchange, lakini vikiumuka zaidi ni vizuri sana. Usiache viumuke tu kidogo, acha viumuke kama hivi vyangu. Koroga vizuri, weka mafuta, anza kuchoma. Sawa, ukishaweka vile hiyo mixture yako ya vitumbua, ukiona imeanza kuturn huko kando kando, unaweza kugeuza, lakini ukitaka iturn sana pia unaweza kufanya kama hivyo vyangu. Ukiona huko kando kando unaona kama viko tayari, unageuza kama hivyo. Kigeuza utanyunyizia tena mafuta. Please go subscribe to my YouTube channel, najiita Hadija Sheban, na pia nawatakia sikukuu njema yenye baraka na mafanikio. Sawa, nyunyizia mafuta kama umegeuza kama hivyo mimi ambavyo nafanya. Kama upendi mafuta weka kidogo, lakini vitumbua ni mafuta. Sawa lovies. Yani hii recipe nimejaribu na nimeipenda sana. Nilikuwa siku zote natumia tu mchele wa kawaida. Please love share this video. Bye bye.